فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, inafaa kikundi fulani cha wanawake kuanzisha msikiti ambao utaruhusu kuingia wanawake tu kusalia? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa pana haja ya wanawake kuanzisha msikiti wao peke yao, hilo halikatazwi kisheria. Kama kuna haja maalumu ya wanawake kuwa na msikiti wao wanaoanzisha tokea mwanzo, basi katika sheria hakuna linalokataza hilo. Na mmoja katika wenye ilmu ameniambia kwamba katika mji wa Snau, ambako ndiko aliko shekhe wetu al-Faqih al-Murabbi Sheikh Hamud bin Humaid As-Sawafi hafidhahullah wa raah, iko misikiti ya wanawake ambayo imeanzishwa tangu awali kwamba ni misikiti ya wanawake. Hivyo hilo kisheria halikatazwi ikiwa ipo haja ya wanawake kuanzisha msikiti wao peke yao, lakini waelewe kwamba bado sala zao majumbani mwao ni bora zaidi kuliko zile wanazosali msikitini, hata ikiwa msikiti huo ni wa wanawake peke yao, kwani msikiti uliokuwa na fadhila kubwa kabisa baada ya msikiti mtukufu wa Makka ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahabia mmoja ambaye alikuwa ana hamu ya kusali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bibi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, sala yako nyumbani kwako ni afdali, ni bora kuliko kusali na mimi katika msikiti wangu huu. Seuze msikiti uliokuwa mwingineo wa wanawake peke yao. Kwa hiyo wajue kwamba sala yao nyumbani kwao ni bora zaidi na ina fadhila zaidi kuliko ya msikitini, hata kama msikiti huo utakuwa ni wa wanawake peke yao, kwa sababu sala ya mwanamke kile inapokuwa imejificha zaidi ndipo inakuwa ina fadhila zaidi. Wallahu aalam.